J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Bila la Yanga ni tamu basi halua halua. Wananchi, tunaitikia hey, au sio? Anaanzisha ni Arona mpa Job Dickson. Kwake ani Kibangala kaiweka kwa Juma Shabani. Auchoma Sakontola kaiweka kifuani. Shwaboi hana papara kaitupa kwa Kistefani. Wa kwanza kapigwa chenga, wa pili kalamba tobo. Sasa mmoja wanalengalenga wameuona mtego. Kwa nini tusiwe sisi kombe hili? Kwa nini tusiwe sisi kombe hili? Hapa nataka nisikie wao, au sio? Metacha anazida kampo hajakaa msheri. Kibwana benki matata mama dundo hatari. Mnyetondo kaka beka dikijobuni hatari. Mwite Ibrahim Bacca beki wa Kizanzibari. Mwana umekita sana kaba hadi kivuli. Ikifika kwa Malisa mali atuli atuli. Iwapi Faridi Musa winga wa Kihispanyoli? Kwa nini tusiwe sisi kombe hili? Wananchi, hapa nataka nisikie amin wote, mikono juu, ishara ya dua. Mikono juu wote, sijaona mikono juu wote. Tunaitikia amin au sio? Tunakuomba Jalali, bariki Yanga yetu. Siku ya Jumapili ushindi ubaki kwetu. Kande goli zaidi ya mbili tulivute kombe letu. Egoli bless Yanga timu tu succeed. Asanteni wananchi.
Wengine hawapendi kuongea sana, wana vitendo tu. Hapo ukimwambia acheze sebe ni hatari. Sasa hii mwekee ile singeli ile sijui mama. Twende Jimmy.
Yanga oye! Nataka nijue hapa kuna wamama wanajua kupiga vigelegele?
Ndio.
Nataka nisikie vigelegele kina mama. Oh yeah. Sikia nikwambie. Kuna vitu vya kukosa, sio mechi ya Jumapili. Kwa sababu ukikosa mechi ya Jumapili utaeleza nini kwenye maisha yako? Utaeleza nini? Wajukuu wako utawaambia ulikuwa wapi siku hiyo? Oi, tukutane kwa Mkapa. Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Ale kushoto, kulia, kushoto. Sisikii, kushoto. Yanga oye! Oye!
Elia lakini sio mjata. Twende baba.
DJ tulia, DJ tulia. Najua mambo yangu, mimi ni Mkongo. Jamani Yanga oye! Mimi mtoto wa Mbagala, tunyoshe mkono hivi. Kule barabarani kuna makolo wengi, wanaangalia, wanachungulia, wanashindwa kwa kupita. Yanga oye! Piga kelele! Nafikiri habari wanazo au vipi eh? Habari wanazo. Maneno mengi, kombe kubwa. Asante.
Bwana asanteni sana. Davina popote ulipo. Bwana taratibu. Nishushieni Mishi vizuri. Anaitwa Mishi. Anaitwa Davina. Akaamua kufunga kabisa na sweta kiunoni. Davina akafunga sweta kiunoni. Toa kofia, toa miwani, toa sweta mama. Jamani, Davina yuko yeye kama yeye, ana watu wengi. Alafu kuna mtu anaitwa Yusufu Mlela ajiandae. Yusufu Mlela. Unaweza kusoma ile bango?
Anaitwa Davina. Bwana huyu ni mneki eh? Asija akaniambia usiingie kwenye vikao vyetu.
Okay. Ni hivi, utake usitake, watake wasitake, waje uwanjani.
Geuka.
Jamani wananchi oye! Yanga safi! Mbona kimya kimya jamani? Yanga safi!
Safi. Wewe unawaangusha watu.
Yanga oye!
Oe.
Jamani,
Soma bango. Geuka.
watake wasitake,
Basi basi.
ni lazima wakandwe.
Basi basi basi. Basi.
Yes, Waarabu lazima tuwakande. Why not us? Why not us?
Mama
Jamani, mandazi yanakandwa, halafu yanachomwa, halafu yanaliwa, au sio? Si ndo maana yake? Basi Jumapili tunaanza kuyakanda. Tunawakanda, tunaenda kumalizia kuwachoma kwao na tunawala. Au vipi? Tusikose jamani. Asanteni, nawapenda wananchi.
Tunaenda kuandika historia kwa pamoja, au vipi? Kwa sababu tu Mungu kutubariki sisi kwa kizazi hichi cha kuona tukio hili muhimu ni kitu kikubwa sana. Usichukulie poa sana. Mikono juu jamani wananchi. Ududu sana, asanteni sana.
Yusufu Mlela aka Ududu. Yere naitwa Mboto Ududu. Oza. Ebwana. Ebwana. Namuita mtu mmoja anapenda sana kula. Anakula mno. Kazoa popote ulipo. Anaitwa Kazoa. Wanachezaga mapiano basi mimi naonaga kama hawaoni mbele. Kazoa basi Mr. Foodie.
Jamani, wana Yanga chijapenda. Mbona mna ubwabwa hapa? Eh? Nakwambiaje? Najiuliza cha hivi, yani makolo wanafanya kitu gani? Yani wanachangia kitu gani? Wanafanya nini? Wanajichulichaje na mipira yani? Najiuliza wanachangia kitu gani? Cha kwanza. Cha pili, ukienda kwa mama ntilie pale, ukiona mtu anaagiza chai na andaji moja, ujue ni kolo. Hiyo ya kwanza. Ukimwona mtu anaagiza uwali biliani au mandi na kuku pale, ujue huyo ni mwananchi. Umeelewa jamani? Tumeelewana au bachi? Jamani, mambo vipi? Kama tulivyosema kwamba kuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwamba tutaangaliana pale nani uwanjani. Wale wataalamu wa kuangalia nani wale siri za Azam wale, mnaangaliaga pale? Kuna ile inaitwa Ottomani. Kuna mtu anaitwa Mzee Edebali, baba yake na Bala, ndio mimi hapa. Na mwanangu yuko hapa hapa, ni mwandishi wa habari hapa. Yeah, kwa hiyo msijali wanangu, tutashinda. Naombeni mwenyeshe mikono juu. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba siku yoyote mwenye kupambana lazima atapata jasho lake, na naamini Yanga atapitia katika hilo. Kama nani sasa sina baya. Aya, sina baya, we kolo. Asante sana. Asanteni sana jamani, ndugu zangu. Unasemaje? Ai. Naomba mimi nioge. Wewe ni kuoga? Achante chana. Baba wa watu walikamwe. Naona mwenyewe umependeja, Yanga imekung'alisha. Yaani mwenyewe miwani imekukaa vizuri, mwenyewe nimekuacha, lakini kule bwana nimemkutana yule ndugu yako yule. Ule Ahmed wa rafiki yako mwenyewe unamjua. Sasa hivi nimemkuta chitilio pale anachagua nguo za 500 500. Jamani, mbona umemba mchuli kama wa Mgunda? Jamani, asanteni sana. Mkishindwa kuninania hapa mimi naweza nikakamba kesho asubuhi. Jamani, Jumapili tutokee. Naomba kama una pressure kaa huko huko, lakini njoo uwanjani. Mimi pale nina dawa pale, unakuna meza pale pale. Mwenye nyumba yangu jamani kanipa notice, ni Mwarabu.
Kwa hiyo naomba tushinde magoli mengi madi ya Afrika kwa pressure. Na wagonjwa wanaongoza sasa hivi, ukienda hospitali ukimsikia mtu ana vidonda vya tumbo jue ni kolo. Ila sisi tunaendelea tu kwenda vizuri. Na tupate visukari kwa raha za Yanga. Au sio ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Asante. Anaitwa Kazoa Mitonge au Mr. Tonge.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.